Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu kizuri huwa hakiishi raha. Ndiyo maana Mtume kila akitajwa raha huzidi.
Sallallahu alayhi,
Na mimi nikasema lazima nisimame kwa sababu ya Mtume.
sallallahu alayhi,
Japo mimi ndiyo mwenye jambo, lakini lazima nisimame kwa sababu wageni wakizungumza mwenyeji asizungumze itakuwa kuna kamushkeli kidogo. Siwashukuru kwa sababu umekuja kumswalia Mtume. Mtu akifanya jambo lake huwa hashukuriwi. Mumekuja kumswalia Mtume. Kwa hiyo sisi hatuwashukuru, tunawashukuru kwamba mmekuja kuitikia amina ya kuombea baba zetu.
sallallahu alayhi.
Lakini la kumswalia Mtume sisi hatuwashukuru, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Yusalluna ala nabi. Allahumma salli wa
Kama wewe si muumini basi tukushukuru, lakini tunawashukuru kwa kule kusema amin, Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allahumma ghfir laha warhamha.
sallallahu alayhi.
Hilo tutawashukuru nalo.
Ahsantu.
Tumemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi,
Hatuzungumzi mawaidha. Mawaidha yatosha aliyozungumzwa ni Shekhe wa Arusha na amezungumza vizuri sana, ila sisi tumsindikiza kuonyesha kwamba wenyeji wako waliokuleta na waliokukaribisha pia nao watambua uwepo wako na uzuri wako na ilmu ulionayo. Suala la kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Jawzi asema ma min abdin mu'minin, ma min abdin mu'minin, hakuna mja yoyote muumini akthara salata ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa yassara Allahu amrah wa ghafara dhunubah wa sharaha sadrah. Muumini yoyote ambaye atakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakithirisha. Hebu angalia hii neno akthara salata ala nabii, Sheikh anaelewa pale, atakithirisha. Sisi hapa hatukukithirisha, tumekuja kumswalia Mtume. Kukithirisha ni kitu, ni kama ile Mola Subhanahu wa Ta'ala sema tumtaje Mungu kwa wingi. Sikuwa tunakuja tunamtaja Allah Allah kisha tukitoka hatuna Allah Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimaliza hapa, tumemaliza, lazima tuendelee kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itapatikana ile taisirul umur na ghufranu dhunub, kuepesishiwa mambo yetu na kisha kusamehewa madhambi yetu. Ndiyo hiyo akthara salata ala nabi. Ibn al-Qayyim yeye asema as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam hii ni nurun fil qalbi wa nurun fit tariqi wa nurun fil qabri wa nurun ala sirat. Angalia fi kisha ala sirat, ile sirata ile jisrun mamdudun fi matni au ala matni jahannam. Siku ya kiyama iko sirat ambayo hii tutapita sote. Wama minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Iko sirat ambayo itasimamishwa, itanyoshwa, katikati chini ni moto, kisha mbele ndiyo pepo. Sasa sisi tuambiwa tupite. Sasa hii as-salatu ala nabii, idha aktharta as-salata ala nabii, ukiikithirisha sala ya Mtume itakuwa kwako wewe ni nurun, ni nuru ala sirat, katika ile njia wakati ukipita kwenda peponi kama utajaaliwa. Hiyo imesifiwa kwamba ni njia nyepesi, ni njia ambayo kwamba ni nyembamba sana. Watapita humo watakaopita, wako watakaopita kalbarq, kama vile umeme ukiwashwa huko ushafika MSHANGAI. Hao watapita hivi. Kuna watakaopita kwa namna zao, kuna watakaosota na makalio haya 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 mpaka afike. Lakini ukikithirisha as-salatu ala nabii itakusaidia wewe kupita katika sirat. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili ni yule ambaye nikitajwa mbele yake hakuniswali mimi, haniswali. Si bakhili yule ambaye ukisema vizuri hakupi pesa, kwa sababu amethibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi.
Bakhili ni yule ambaye nikitajwa mimi mbele yake kisha asinisalie, huyo ndio bakhili. Hilo pia tulifahamu. Na alafu Wangindo alhamdulillah wajua sana haya mambo. Alhamdulillah.
Hili twalijivunia kuwa sisi twayajua haya, alhamdulillah, na yeye ajua kwa twayajua,
Santu. Santu. Mwalimu Haji, jiwe hilo.
sijiwe, ila tuwafahamishe kwamba twayajua. Na katika wakarimu hakuna kama Wang'indo, hata Sheikh Swahibu ajua, kwa sababu yeye ndiye aliyetufahamisha kwamba ninyi Wang'indo ni wakarimu sana.
Natafuta ushahidi.
Juzi nilikuwa naye kwa Kirua aliniambia hilo. Kwa hiyo usije ukaacha maneno ya Sheikh yakaanguka. Kwa hiyo Wang'indo ni wakarimu sana, na kila ulichokipata ukipata kwa sababu ya Wang'indo leo, kwa sababu leo ni wangekuwa ni mabakhili wasingekuita kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha usingekipata kile ulichokipata.
Sallallahu alayhi.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair.
Allahumma amin.
Tumemaliza dua yetu mzuri, alhamdulillah, kwa baraka, kwa kheri, kwa utulivu mzuri. Imefanyika kwa mukhtasar, lakini imejulisha jambo, na jambo likiwa dogo huwa lina manufaa makubwa. Lakini kitu nitakachokitanabahisha, tusimuimbeni Sheikh Abdul Qadir Jilani, tumsomeni Sheikh Abdul Qadir Jilani. Si tusimuimbe, sisi twamuimba, hatumsomi Sheikh Abdul Qadir Jilani. Si tukitajiwa tuqaddasa Allahu sirrahu, tumsomeni ilmu yake, makamu yake alionayo ya uchamungu, na ilmu yake na takwa yake alionayo, halafu tujue sisi tuna taalluki na mtu gani. Kisha tukimaliza hapo ndio tumuimbe sasa Sheikh Abdul Qadir Jilani. Ana siri kubwa sana huyu mtu huyu. Bidhikri salihina tatanazzalu albarakat. Hapa tumewataja watu wema kina Sheikh Abdul Qadir Jilani, baraka zimeshuka hapa.
Jailani.
Ukishuka chini kwenye maelezo haya ya al-Imam Ahmad, aeleza asema kwamba la si hivyo tu, kisha wayustasqa, kutajwa watu wema pia kwa sababisha mvua ishuke, kwa kutajwa watu wema kina Sheikh Abdul Qadir Jilani.
Masha. Jailani.
Na hizi kasida tuzisomeni, tuzijue tafsiri yake, zina ladha nzuri sana, zina siri kubwa sana. Saa nyingine zikiimbwa watamani kulia, kwa sababu sisi tumwambie ya Rabb husnul khatima bijahi Muhammad, tupe husnul khatima kwa jaha ya mtumi.
Sallallahu alayhi.
Husnul khatima, lakini wewe wafuata nyayo zake ama ni husnul khatima waimba tu? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutahitimisha kwa mukhtasar, kisha tukimaliza tusiondoke, kwa sababu sisi Wang'indo sirruna fi ta'amina, siri yetu iko katika chakula chetu. Ukila chakula cha Wang'indo, kama una maradhi ya ngiri pia yaondoka. Shekhe ajua pale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.